Endelea na taarifa yetu ya habari. Shirika la maji safi na maji taka Dar es Salaam DAWASCO limewakumbusha wananchi kujitokeza kuunganishiwa bure huduma ya maji. Aidha, pia imewataka wale wote wanaodaiwa ama kukatiwa maji kwa muda mrefu kujitokeza kurejeshewa huduma hiyo, na kwamba madeni yote ya nyuma yataandaliwa utaratibu maalum wa kuyalipa. Tujiunge na mwandishi wetu Fredi Mwanjala kwa taarifa zaidi.
Afisa mtendaji mkuu wa DAWASCO Mhandisi Cyprian Luhemeja ametoa wito huo jijini Dar es Salaam alipoongoza uzinduzi wa kampeni ya shirika hilo ya kupambana na upotevu wa maji kwa kudhibiti mivujo jijini Dar es Salaam na mkoani Pwani iliyoanzia kwenye kata ya Sinza E, ambapo amesema takriban shilingi bilioni 4 mpaka 5 hupotea kati ya maji ya shilingi bilioni 11 yanayozalishwa kwa siku.
Tatizo kubwa la Dar es Salaam na mkoa wa Pwani ni upotevu wa maji, na upotevu wa maji kwa sasa umeshuka kutoka asilimia 62 mwaka jana mwezi wa 4 mpaka asilimia 47, na lengo letu mwisho wa mwezi huu kufika asilimia 45.
Mtendaji mkuu huyo wa DAWASCO amebainisha kuwa wakazi wa maeneo yote ya Kinondoni, Kawe, Tegeta na katikati ya jiji hawana sababu ya kukosa maji kwa kuwa yapo mitaani kwao, hivyo wajitokeze kuunganishiwa ili kupunguza upotevu wa maji. Katika hatua nyingine, Mhandisi Luhemeja ameahidi kumlipia deni lake mjane Asha Mohamed, mkazi wa mtaa Ngamia, kufuatia mama huyo mwenye watoto 6 na wajukuu 7 kukatiwa huduma ya maji kwa zaidi ya miaka 10 baada ya kushindwa kulipa deni la shilingi 200,000.
Fundi wakaziba leakage baadhi kidogo kama leakage 15. Lakini swala hili limekuwa la muda mrefu, kwa hiyo nadhani kufika kwetu hapa watu wa DAWASCO leo nimepata faraja kubwa sana katika mpango wa Sinza E.
Fredi Mwanjala, Dar es Salaam.